Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alikuwa na upicha ya mwanadamu katika mawazo yake. Mungu ni roho, ana exist, anaishi katika roho. Na kwa sababu anaishi katika roho, hata sisi tukiwa miungu ambao Biblia inatuita, na sisi tulianza kuishi katika hali ya kiroho kabla haujakuja katika mwili. Na hiyo tunaweza tukalithibitisha kwenye Yeremia 1 mstari wa 5. Tupeleke tu Yeremia 1 mstari wa 5 ndio turudi hapo. Biblia inasema kwamba Mungu ananena na Yeremia, anamwambia ya kwamba alimjua kabla hajaumbika tumboni mwa mama yake. Alikuwa wapi? Alikuwa akiexist, alikuwa anaishi katika hali ya kiroho. Na Biblia inasema kwamba basi Mungu akawa amemleta na akawa amemtakasa. Wacha tusome pale. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Mungu ananena na yeye ya kwamba kabla sijakuumba nilikujua. That means Yeremia, Mungu alikuwa anamjua, ana exist katika ulimwengu wa roho, lakini katika mwili alikuwa bado hata hajaumbika kwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni thibitisho ya kwamba sisi ama mwanadamu unajulikana na Mungu kabla haujaja katika mwili huu tulio nao. Na ndio maana tujue kwamba katika hali ya mwili huu tulio nao ni muda mfupi tulio nao wa kukaa nao, lakini baada ya huu mwili there is another world, spiritual world ambao tunafaa kuenda na kukuweko pale. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba wewe Mungu alikujua vile ulivyo kabla haujakuwa katika mwili, ulikuwepo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. You are exist, you uliishi, uliexist that time kabla haujaumbika. Na ndio maana hata Warumi, ukisoma Warumi 8 ule mstari wa 29, Biblia inasema kwamba kabla kuwekwa msingi ya ulimwengu Mungu alikujua. Ulikuwa wapi? Ulikuwa katika hali ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa baada ya kuja katika hali ya roho ya mwili, sasa tumeumbwa tukawekwa katika hali ya mwili. Ni vizuri tuwe na ufahamu ya kwamba tunao ulimwengu wa roho ambao tunafaa kujenga mahali petu pale katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ujijengee makao, ujijengee sehemu katika ulimwengu wa roho ambayo baada ya mwili huu utakuwepo. Na hata si baada ya mwili, hata saa hizi tunavyoishi, mambo ya rohoni yana affect maisha yetu katika hali ya kawaida. Haleluya. Sasa tuende katika Hagai. Nilikuwa tunataka nikupe ufunguzi ujue ya kwamba tunapoongelea katika sehemu ya rohoni, you are there before. Na sasa tena umekuja katika mwili, bado roho inatawala. Na ndio maana hata katika maisha ya mwilini kuna mambo mengine hatuna uwezo wa kuyaona, lakini katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukaonyeshwa jambo hili, jambo likakuja likatokea. Si kwamba ulikuwepo ukiliona, lakini kuna vile roho yako ina interact na ulimwengu wa roho. Yani unakuwa na uhusiano na Mungu katika ulimwengu wa roho, anakufunulia mambo mengine ambayo hayajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujenga katika sehemu ya rohoni kuna steps. Ama kujenga nafasi katika ulimwengu wa roho kuna hatua. Hatua ya kwanza ni utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hii sehemu ya roho inakaaje, huu ulimwengu wa roho unakaaje. Uwe na ufahamu. Hauwezi ukajenga kitu ambacho haukijui. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukafanya kitu ukawa na ujasiri wa kufanya kama hauna ujuzi, haujui. Lazima ufahamu kitu ili ujitolee kukifanya kikamilifu. Ukielewa jinsi ulimwengu wa roho unapooperate, vile unavyofanya kazi, itakuwa rahisi kwako kujenga, maana unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu namna ya kujenga. Sasa Biblia inasema kwamba basi sasa Bwana wa majeshi asema, zitafakari Zenu. Huyu ni nani anasema? Bwana wa majeshi ndiye nani? Mungu ambaye anaishi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema zitafakarini njia zenu. Yeye ndiye anasema kuzitafakari njia zako wewe mwenyewe. Lazima ujue your spiritual position, yaani sehemu yako ya kiroho ujigundue, ndio uweze kujiangalia. Unajua, kwa hali ya kawaida si rahisi kujiangalia. Ni rahisi kuangalia mwingine, lakini si rahisi kujichunguza. Biblia inasema kwamba kutafakari ni zaidi ya kuona kwa macho, ni zaidi ya kusema kwa mdomo. Kuna nguvu fulani, kuna kukaa umakini fulani, ukachunguza moyo wako, ukachunguza nia yako, unajua moyo wako unakaaje, roho yako iko na connection na roho wa Mungu ama na Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Una huo ufahamu, unajijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujigundue, ujijue, maana hapa unajua hapa si hatutumii uwerevu wa mwili, hatutumii ile experience ya mwili. Naweza nikawa ndio niko vile niko sawa kulingana na macho yako, lakini kwenye upande wa rohoni inafaa nikae chini nijiangalie, nina imani ya kutosha, nimemwamini huyu Mungu, na kama nimemwamini Mungu ninafanya nini ili niweze kumtambua yeye alivyo. Unajua Mungu hawezi akajilazimisha kwa mtu. Mungu hawezi akajilazimisha kwako. Ni wewe utafanya bidii kumtafuta Mungu. Sasa wakati unaangalia njia zako, ina maana kwamba unajichunguza wewe mwenyewe ili upate kutambua jinsi Mungu anavyotaka uwe katika maisha haya ya kawaida na katika uhusiano wake na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunapewa nafasi ya kujiangalia. Hello. Nikiambia saa hizi nijiangalie physically, ninaona vile nimejivalia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Si ninaona jiona vile nimevaa. Naweza nikajiona mwili. Nani ana uwezo wa kujiona roho? Ili uchunguze moyo, lazima uangalie moyo wako ukoje. Ni nini kiko ndani? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako umebeba nini? Unapojitafakari, unapochunguza hii nafsi, njia zako. Njia zako si njia za kutembea, ni mienendo yako ya kuenda, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyotembea, unatembeaje, unaenendaje katika maisha haya ya kawaida. Na hayo maisha jinsi unavyoenenda na kuangalia moyo wako umebeba nini. Mambo haya yanakubalika katika ulimwengu wa kiroho, ili kwamba Mungu anapokuona anaona huyu mtoto wangu anajijenga katika hali ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Unajijenga. Una huo uwezo wa kujitambua na jinsi ya kujenga huo uhusiano. Kwa hivyo lazima tuwe kwa position ya kutafakari njia zetu. Ujiangalie wewe mwenyewe, jinsi ninavyofanya, ninafanyeje, na mambo haya yako na uhusiano gani na Mungu wangu aliyeniumba. Maana tumepewa kuchagua. Mstari wa 6 unasemaje? Haya, mstari huu unatupa njia ya kutuwezesha kujiangalia, yani ile tunaita checklist. Unaweza ukawa na vitu umeorodhesha chini, unaona hii ya kwanza, hii niko nayo, hii ya pili, hii niko nayo, hii sijafanya hivi. Sasa inatupatia mambo ambayo kidogo ni ya kukemea. Mungu anakemea, na haya mambo tunapoyaangalia yanaweza yakatusaidia kurudi. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mkakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Uliotoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya vile yana sound kwetu, yana sound ni kama ni sauti ya ukali, yani yanatamkika ni kama si maneno mazuri, lakini haya yanatusaidia kujiangalia na kujichunguza na kutafakari njia zetu wakati tunataka kujenga uhusiano wetu na Mungu katika ulimwengu wa Fanya kitu lakini haufanikiwi. Kuna watu wanatia bidii katika haya maisha, lakini unapata kwamba ile bidii yao haina matunda. Katika mwili ako na bidii, lakini katika roho kuna kitu kimeharibika ambacho kinaathiri haya matokeo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unafanya kitu ama unafanya hata huduma, unafanya physically, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ulimwengu wa kiroho unachangia yale ambayo yanaonekana saa hizi, unapata mtu hafanikiwi. Unajaribu kwa njia yako, lakini hakuna kitu unafanya. Mwingine unaona ni kama tatunduliywe, yani ni mtu tu anafanya hivi hivi, lakini unaona ni kana kwamba anafanikiwa. Hayo mambo hayafanyiki kwa physical, yanafanyika kwanza katika roho, ili kwamba yanapokuja kwenye mwili yakaonekana jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maneno Mungu akawa anayaongea kwa hao watu ambao walikuwa ni mabaki katika Israeli, watu ambao walikuwa wamebaki wamtumikia Bwana, ambao Mungu alitaka waende wajenge nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ile it was a physical house, yani ilikuwa ni nyumba ya kuonekana, bali sisi katika maisha yetu ya saizi, ama jambo ambalo ninaongelea ni maisha ya rohoni. Halo. Hebu ana mstari wa 7 anarudia yale maneno ambayo alisema mstari wa 5. Inasema ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. So unaona hii ni kusisitiza. Tafakari njia zako, jinsi unavyoenenda, jinsi ulivyo. Mambo haya tukawa tunajifunza hata Jumapili iliyopita. Ya kwamba kuna yale ambayo tunayaona ni sehemu ya hii haya tu, ya kwamba moyo wako umebeba nini. Una uwezo wa kujiona kama moyo wako una chuki, una uwezo wa kuona hii chuki, na hii chuki itakuwezeshaje kwenye ule ufalme mwingine? Pale hautakuwa nafasi na nafasi ya kujenga katika ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kuangalia moyo wako ya kwamba ni moyo usiosamehe. Una huo uwezo wa kugundua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana haya mambo tusipoyaangalia, maana wakati mwingine tunafikiri kutenda dhambi ni wakati ambapo labda utaenda kwa washarati huko, ama utaenda uibe, ama upate ukiwa unarukaruka eti wewe ni mwizi. Kuna mambo tumekaa nayo katika maisha yetu yamekuwa vizuizi ya sisi kujenga mahusiano mazuri na Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini tuko nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayaona ni kana kwamba ni mambo madogo madogo. Hayo madogo madogo ndio yanatuzuia kukua wakamilifu katika ulimwengu wa roho, na hayo ndio lazima tuyashughulikie. Kwa hivyo nambari ya kwanza, ili wewe kujenga maisha yako ya rohoni ama kujenga sehemu yako, maana baada ya mwili unaenda wapi? Unajua katika mwili tunaishi muda mfupi, spiritually ndio tunaishi muda mrefu, tutaishi muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uliyupi? Wewe utakuwa wapi? Umejitengenezea makao, umejitengenezea nafasi. Maana Mungu ametupa huo uwezo wa kutengeneza mambo yetu tukiwa saa hizi, tukiwa hai, tukiwa katika mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna huo uwezo. Sasa hatua ya kwanza lazima utambue. Tambua the condition of your heart. Kwa tambua uwezo wako, yani hali yako ya rohoni, jinsi unavyoishi, jinsi unavyoenenda. Tafakari hizo njia zako, uone kama kuna kitu ndani yako ambacho hakimpendezi Bwana. This is the time ya kuambia Mungu una uwezo wa kuking'oa, king'oe kutoka ndani yangu, ili kwamba maisha yangu katika ulimwengu wa roho, njia zangu ziwe sawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yawe sawa na Mungu. Ni wewe utampea Mungu ruhusa, na wewe ndio utamruhusu Bwana kwa kujiwekea mahala ambapo Bwana anataka, ili kwamba Mungu akurekebishe. Utambue, ugundue ya kwamba jambo hili ni jambo lifanya si zuri, jambo hili ni jambo litenda si zuri, halitanipa nafasi ya kukaa na Mungu wangu, sitakuwa na uhusiano wa kuketi palipo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima utambue. Jambo la pili ni kutii. Ili uwe mjenzi mzuri wa sehemu yako ya kiroho, lazima ukuwe mtu wa kutii. Na kwanza kabla hujatii lazima upokee maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana unatii nini?
Unatii maagizo, lazima ufuate maagizo ya Mungu. Unajua wakati ambapo tunajenga, Biblia inasema ni 1 Corinthians 3:10 ya kwamba kuna msingi ambao umekwisha kuwekwa. Huo msingi ni Yesu Kristo. Na huu msingi kila mtu amepewa nafasi ya kujenga juu ya huu msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni Yesu Kristo. Wewe uliyemwamini Kristo umepewa nafasi ya kujenga. Kila mtu anajenga na unajenga kulingana na vile unavyojua. Na kujua kwako lazima kuenende na maagizo. Kuna instructions to follow. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanajenga jengo hili, kuna vitu vya kufuata. Kuna vile wanakataa, kuna vile wanaweka. Mumewahi kuwa wajenzi hata katika boma zenu. Kuna vitu ambavyo wakati unajenga, kuna vitu vingine havitumiki. Kwa mfano, huwezi chukua nyumba kama hii, unaweka msingi ukaweka tafali, eti ndio msingi. Lazima tunaanzaga na mawe, sio? Tunajua hiyo ni masharti ya kujenga. Lazima mawe yawepo kwenye msingi. Tafali itakuja baadaye. Hauwezi ukasema ya kwamba unachukua mbao uweke kwenye msingi alafu weke tafali juu. Haiwezekani. Lazima kuna masharti. Sasa kabla ya kutii kuna maagizo ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagizo ya kufuata. So you cannot build if you don't follow the instructions. Haujafuata makusudi na kupokea hayo maagizo. Mstari wa 8, hiyo Hagai verse 8. Kuna maagizo hapo Mungu anapeana kwa hao watu. Anawaambia afanye nini? Hebu soma. Soma pale juu juu. Kila mtu nataka mtu asome pale. Thank you. Lakini nataka mtu asome kwa ukuta pale. Nasema nini kila mtu? Ambayo nami nitaifurahia, si ndio? Kwa hivyo kuna kufanya nini? Kupanda wapi? Kwenye mlima. Na kupanda kwenye mlima, kwa nini specifically? Ikiwa najitafakari, kwa nini kwenye mlima? Ina maana miti haikukuwa sehemu zingine za tambarare. Hiyo mlima iko na maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema pandeni. Hiyo ni maagizo anapeana. Kwa hivyo unaweza ukapanda ama unaweza ukabaki hapo. Lakini maagizo umefanya nini? Umepewa. Anasema pandeni mlimani. Mtakapofika pale mlimani mtafanya nini? Hiyo miti si lazima itakatwa. Na ni nani atakata? Halo, nani anakata? Ni yule aliyepanda. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amekata, atafanya nini? Atajenga nyumba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana gani katika ulimwengu wa roho? Mambo yetu ya rohoni. Kuna bidii inahitajika. Na lazima kama Mungu amesema fanya hivi, ina maana ya kwamba unafaa kuchukua hatua wewe ya kufanya. Anasema pandeni. Kwa hivyo ukibaki chini, kuna wale wameambiwa pandeni lakini bado walikaa hapo, hawakupanda. Na kuna wale tayari wanapanda. Unajua nyumba ya Mungu nayo iko na watu wa aina mbalimbali. Mbele za Mungu, Mungu ako na watu wa sampuli yote. Sasa kuna wale wanapokea instructions wanaenda. Kwa hivyo kuna kutii, wanaenda. Sasa baada ya kuenda kuna kazi. Umeitwa na Mungu, umekuja hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia ufanye kitu, upande mlimani, alafu kisha kata, alafu kisha jenga. Unajua kujenga is a process. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu haujengwi kwa siku moja. Na hata nyumba. Na hata nataka ujitie hiyo katika hiyo hali, tutumie mfano wa ujenzi. Wakati mtu una ujenzi, unapata kwamba resources zako zote unaelekeza kwa, yani rasilimali yako yote unapeleka kwa ujenzi. Akili yako yote iko wapi? Kwa ujenzi. Time yako. Kwa hivyo unajitolea kimuda, unajitolea kimali, unajitolea kimawazo katika kujenga mpaka ukamilishe. Kuna watu ambao walianza kujenga lakini wakatoa, the moment walitoa mawazo yao katika ujenzi, nyumba pale walipofika iliachia hapo, ama itajijenga yenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Upale ulipoachia, kama ulikuwa unaomba ukaacha kuomba, maneno yako yalibaki ni kama ulijenga nusu ukaacha hapo ukaenda. Lazima mawazo yako yakuwe pale. Hata wakati mwingine nimesikia watu wanasema kwamba saa hizi niko na mjengo. Unamwambia tufanye hivi, anasema saa hizi niko na mjengo. Ina maana ya kwamba maneno hayo ya mjengo yamemkalia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukajenga katika ulimwengu wa roho tukiwa time yetu hatuna, yani hauna muda, resources, rasilimali yako haipo, hauleti rasilimali ya kujenga. Number 3, mawazo yako hayako kwa kujenga. Hapo utajijengea nini? Kuna kitu utajenga? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana ya kwamba wakati tunamtumikia Bwana katika ile hali ya vipawa na ile kazi ambayo ametukabidhi ama kuishi maisha ya Kikristo, lazima number 1 tuwe na muda. Tulete muda wako. Ni wangapi wanachukua muda wao hata kuenda mbele za Mungu kuomba? Maana maombi ndiyo inakuconnect na ile sehemu nyingine ya spiritual, yaani ile sehemu ya kiroho. Maombi yanakuconnect na Mungu. Sasa ni wangapi wanachukua muda wao useme leo ninataka nifunge kazi yangu yote, kila kitu changu chote, niwe na nafasi na Mungu. Mtu ambaye hajatangaziwa, tuseme hatujatangaza maombi hapa kanisani, ni wangapi wana hiyo nafasi ya kwamba ninaweza nikachukua muda wangu nikajitengea muda kwa ajili ya kuzungumza na Mungu, nikajitengea muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu? Najua hiyo ndio kujenga. Hakuna kujenga kwingine eti utachukua tafari hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Alafu mawazo yako wakati huo yako wapi? Umeyaweka wapi? Je, unamfikiria huyu Mungu unavyotembea? Je, unamwaza huyu Mungu wakati ambapo unafanya mambo yako? Najua kuna watu wengi tunakumbukanga Mungu wakati mambo yameharibika. Na ni Wakristo. Tunakumbuka Mungu wakati mambo yameharibika. Lakini tukiwa vizuri na salama, wakati mwingine hatuoni time yetu ya kwamba ni ya kumpea Mungu. Mungu anahitaji tumpe time, tumpe resources, tumpe akili yetu, mawazo yetu atawale, ili kwamba tujitengenezee nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu alienda kuandaa makao. Mwingine ataniambia, unajua Yesu alisema ninaenda kuandalia makao. Kwa hivyo Yesu ameandaa sehemu yangu. Nataka nikuulize, hiyo sehemu si Yesu baada ya yeye kuandaa, si kila mtu ataingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bidii yako hapa, ile kile unachofanya ukiwa kwenye mwili, hiyo bidii ndio itakuwezesha kuingia kwenye hayo makao. Kwa hivyo the process ya kuingia kwenye makao lazima ujenge hiyo process mwenyewe kuelekea pale. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Lazima tujijengee, ujijengee process, ujijengee nafasi ya kuingia hapo, maana si kila mtu, na maana Yesu mwenyewe akasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme. Kwa hivyo ina maana pia sio wote tunaotumika hapa, tusipojenga hiyo nafasi ya kuingia, hata tutumike kivipi, hatutaingia. Lazima tuwe tumejenga kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na si kuingia tu, hata kufanikiwa katika ulimwengu huu, kuishi vizuri katika ulimwengu huu, kuwa protected tuna security ya Mungu kwenye ulimwengu huu, lazima tujenge pale. Angalia Ayubu. Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu alimjua. Biblia inasema kwamba alikuwa mtu mwaminifu, ndiye alikuwa mtu mwaminifu duniani. Angalia wakati shetani anaenda kwa Mungu kuongea Ayubu, akasema ya kwamba ni kwa sababu Mungu ameprotect, yani amemzingira Ayubu sana. Shetani aliona, unafikiri ukuta ulikuwa wa kuonekana kwa macho? Bwana Yesu asifiwe. Shetani alijuaje kwamba Mungu amezingira Ayubu? Ina maana labda alienda kujaribu kupenya katika maisha ya Ayubu, akapata kwamba amekuwa surrounded, amezingirwa. Mungu hajaacha nafasi na mwanya shetani kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Ayubu alikuwa amejijengea ukuta kwenye ulimwengu wa roho, lakini si alikuwa katika mwili. Sasa shetani wakati anauliza Mungu ya kwamba ni kwa sababu anampea Mungu sababu ambaye Ayubu hamuwazi, anamwambia ni kwa sababu wamogetera sana.
Umemprotect, ni mwaminifu kwako kwa sababu shetani alikuwa ameona, alikuwa amejua, si kwamba hakuwa anajua. Si alikuwa, hiyo ukuta si ya macho haya, lakini ilikuwa imeonekana kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. There is security wakati unajenga, na hii ilitokana na uaminifu wa Ayubu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuonyesha kwamba hata katika hali ya kiroho, hali ya kimwili, wakati tuko na tumejijengea nafasi katika ulimwengu wa roho, Mungu ndiye anashughulika na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tufuate masharti. Namba 2 ni kutii. Lazima tutii. Enda verse 14 ya hiyo chapter. Kutii. Maagizo ya Mungu tusipoyatii, hatuwezi tukafanya lolote la kufanikisha katika maisha ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtii Mungu. Biblia inasema ya kwamba Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki wa watu, wakaenda wakaifanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi. Next. Katika siku ya 20, nataka kurudisha, hebu rudisha verse 12. Verse 12. Tuweke verse 12. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hao mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya nini hao watu wote? Wakaogopa. Lakini kitu walichokifanya ni kwamba walitii sauti ya Mungu. Na hii sauti ya Mungu ilinena kupitia kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nabii ambaye aliinuliwa wakati huo, Nabii Hagai, sauti ikakuja ndani yake akazungumza. Wakati sauti ilitoka kwa Mungu ikakuja ndani ya Hagai, Hagai akaambia wakina Zerubabeli ambao walikuwa ni kuhani wakati huo, waliponena kwa watu, watu walisikia na wakatii sauti hiyo ya Bwana Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufanikishe, lazima tuwe watu wa kutii sauti ya Mungu. Wakati Mungu amenena, tukaambiwa hapa Jumapili iliyopita ya kwamba wakati mwingine tunaangamia kwa sababu ya yale mambo ambayo tunakosa kutii yaliyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mara nyingi Mungu amenena na sisi, lakini wengine wakatii, wengine wakakosa kutii. Utii ina sehemu yake. Ukisoma Deuteronomy 11:13, yani Kumbukumbu la Torati 11 ile mstari wa 13, kuna vile wana wa Israeli waliambiwa na wakaambiwa kwamba mkitii, kuitii sauti ya Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho utafanikisha katika ulimwengu wa roho kama humtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukajenga chochote katika ulimwengu wa roho. Hauwezi ukajenga ufanisi, hauwezi ukajenga kuinuka, hauwezi ukajenga protection bila kutii sauti ya Mungu. Maagizo yanakuja. Baada ya maagizo kuja, lazima tuwe na uweza wa kutii hayo maagizo. Lazima tuwe na uwezo wa kutii maagizo. Hiyo Kumbukumbu la Torati, mtu amepata atusomee hapo 11:13. Tena itakuwa mtakaposikia kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu